Kwa sasa Harmonize yuko pale mjini Moshi kwa ajili ya show ambazo zimeandaliwa siku tatu mfululizo, na siku ya jana ilikuwa ni siku ya kwanza ambapo aliperform, na by the way kuna mengi yametokea ambayo naenda pia kukusimulia hapa. Lakini show hii imeandaliwa na Kililaga pamoja na Straight Up Vibes, ambapo Harmonize atakuwa ni mtu ambaye anaperform pale Moshi kwa siku tatu. Ya jana ilikuwa ya kwanza, nadhani leo na kesho pia itakuwa ni mwendelezo wa show hii hapa. Katika show ya usiku wa kuamkia leo, Harmonize kuna vitu ameviibua kwenye stage kwa sababu aliongea maneno fulani ambayo watu maybe hawakutegemea Harmonize kuweza kuyaongea katika usiku wa kuamkia leo. Harmonize alisema kwamba anataka kulimaliza beef la yeye pamoja na Diamondplatnumz. By the way, alikuwa akiongea Kiingereza, so mimi ndaongea tu alichokuwa anamaanisha, alafu utakuja kumsikia baadaye. Harmonize amesema inshallah wiki hii nitampigia simu Diamondplatnumz, na kwa sababu sasa hivi mimi tayari ni tajiri, kwa hiyo hamna haja ya kuanza kuwa na ugomvi ama na mabeef na watu. Reason number one ambayo nitampigia simu Diamond kwa sababu nampenda. Amesema anampenda Diamondplatnumz, lakini pia amesema sababu namba mbili ni kwa sababu hataki kugombana naye tena. Umeona, yani anataka auwe beef ambalo lipo baina yake na Diamond. Lakini pia reason namba tatu amesema kwamba anataka wapeleke mziki wa Tanzania global, yani anataka kupeleka mziki wa Tanzania mbali zaidi. Lakini pia amesema Diamond ni mtu ambaye anafanya mziki vizuri, yani ni mtu ambaye ana mchango mkubwa kwenye kupeleka mziki wa Tanzania international. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatengeneza always kazi nzuri. Umeona, sasa hichi ni kitu ambacho watu wamekuja kukidefine tofauti pia, wakasema Harmonize ameishiwa sasa vya kufanya, ameanza ku trend na bebe wake, ameona labda kama haina mashiko sana kwa watu, so ameamua kuhamia tena kwa Diamond ambaye at least alikuwa amempa break, kwa sababu unajua mwanzoni alikuwa akifanya everything ambayo kinamhusu tu Diamondplatnumz, lakini kwa sasa hivi inawezekana ameongea kwa uzuri ama kwa kutaka kumaliza kweli beef, lakini kuna watu bado wanasema still wewe unatafuta kiki. By the way, tunafahamu Harmonize na Diamondplatnumz walikuwa ni watu wa karibu sana. Harmonize alikuwa ni msanii wa Diamond, na by the way alivyotoka katika record label ya Wasafi Record aliongea maneno mengi ambayo yalikuwa akimponda Diamondplatnumz. Kama unakumbuka kuna interview aliyoifanya pale airport alipokuwa ametoka Marekani, alizungumza maneno mengi sana kuhusiana na Diamondplatnumz na tuseme alimchafua, so ikawa ni beef baina yake na Diamond. Watu wakasema hana fadhila, ametoka kwa kumsema bosi wake ambaye amemtambulisha mjini, lakini you never know, kwa sababu Harmonize ni kama ametaka kufanya hivi, inawezekana anataka kumaliza kweli beef na maybe anahitaji msamaha kutokea kwa Diamondplatnumz, kwa sababu ni kweli atakuwa amemkosea kwa mengi, kwa sababu maneno mengi watu wanayajua aliyokuwa akiongea, lakini pia ushindani uliokuwa ukifanyika, watu bado kama hawaamini kama Harmonize anaweza akajishusha na kwenda kutaka Diamond arudiane naye ama wawe pamoja waweze kutengeneza ngoma kwa pamoja. Na unadhani Harmonize na Diamondplatnumz wakisema warudiane ama wawe sawa wakafanya ngoma, Harmonize lengo lake hapa ni anasema kwamba anataka tupeleke mziki global, tuachane na masuala ya mabeef. Tunafahamu Harmonize anajitahidi sasa hivi kutengeneza ngoma na watu wa nje, lakini pia sio mbaya kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha vizuri Tanzania pia kwa East Africa na Africa kwa ujumla, na sasa hivi anaanza kuvuka mipaka mpaka Marekani. So inawezekana ni wazo zuri, lakini pia kama mashabiki hawatotilia mkazo kwamba hii ni kiki, ni wazo zuri, lakini kama mashabiki bado watakuwa na kinyongo naye na kusema kwamba no, ulimtukana Diamond, hapo nazungumzia timu Wasafi sasa watakuwa na Harmonize, tutajua majibu yao yanakuwaje. Na wewe niambie kwenye comment section, unadhani Harmonize yuko sawa ama bado anatafuta cha kuendea mjini? Mimi naitwa Lil CK Papio, moto kabisa, na kuachia kidogo msikilize Harmonize alichokiongea jana. Shout out kwako wewe ambaye unanisikiliza na kunifuatilia kila siku.
Inshallah, too much I promise that on God this week, I want to make sure I call my brother Diamond because I'm a rich already. Now I'm going to support the song. Reason number one, I'm going to call him. Number one, I love him so much. Number two, you guys support Tanzania music. Number three, it's time to take Tanzania music to the global level, right?